Simba hatujawahi kucheza mechi ngumu kana kwamba tunakwenda kucheza na ASEC.
Ni zaidi ya fainali.
Mechi ngumu brother. Ni bora mtu akwambie ubebe mkoa wa Dar es Salaam uweke kichwani, linaweza likawa jambo jepesi kuliko kwenda kukutana na ASEC Mimosas Ivory Coast.
Ndio.
Moja, unachagizwa na ubora wao, lakini pili inachagizwa na rekodi yao, ndio timu ya kwanza kwenye bara la Afrika kwenye mashindano ya klabu bingwa wao kwenda robo.
Ndio.
Lakini ya tatu, nchi yao juzi wametoka kwa mabingwa, maana yake kuna rekodi wanataka kufanyaje, kuitengeneza.
Kuiandika. Na walidhamiria wanasema watakuwa mabingwa wa Afrika.
Lakini brother, nawaambia ASEC Mimosas kuna kijimbo kimoja cha faida kimenijia hapa kichwani.
Tume burudani hapo.
Anasema unasikia kelele, kuna nini huko?
Nasikia kelele huko wanalia.
Kuna nini? Nyama na sisi tuna jambo letu ASEC Mimosas lazima ajue.
Nyama anafanya yake.
Si umeelewa vizuri? Hatukwenda kitoto Ivory Coast.
Ndio.
Tunajua tuna dhamana kubwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mashindano makubwa, hususan katika upande wa vilabu.
Ndio.
Na niwaambie wachezaji wa Simba kupitia Fans TV, naamini wanafuatilia, wamebeba jukumu kubwa na jukumu zito hususan la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan wana Simba.
Ndio.
Niwaambie wachezaji wa Simba, mwenye dhamana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais mama yetu Samia Suluhu alivyokuwa na mapenzi makubwa ya football, naamini ataacha mambo yake yote, atakaa kwenye TV kuiangalia Simba inafanya nini ASEC Mimosas. Wachezaji wa Simba wajue wamebeba dhamana kubwa na mioyo ya wana Simba, na wajue yawezekana pia wachezaji ikawa sababu ya watu kupoteza maisha na kuacha familia zao, wao ikawa sababu.
Zaidi ya milioni na kitu.
Wajue hayo dhamana wamebeba.
Ndio.
Waamini wanapokwenda katika pichi ya mita 100, ASEC wataingia 11 na wao Simba wataingia wachezaji wetu 11.
Na moja.
Wende wakatoa jasho na damu kwenda kuipambania Simba kuhakikisha wanapata matokeo mazuri. Sisi akina Kisugu tutaongea sana kwenye online TV hizi. Benchika ataongea sana na wachezaji kwenye dressing room. Viongozi wataika sana hadi kuahidi wachezaji wa Simba, lakini mwisho watu wanaotakiwa kwenda kutekeleza jukumu la kuipatia matokeo Simba ni wao ambao wanaingia kwenye pitch.
Wanaume 11 uwanjani.
Wajue wana dhamana kubwa. Wao watakapokwenda kutengeneza matokeo, kuna faida mbili watapata. Moja, watakuwa wanatengenezea status nzuri kwenye football, kwenye maisha yao, kwa sababu na wao wataingia kwenye rekodi kwa mara nyingine kuipeleka Simba kwenye robo.
Finali.
Lakini ya pili, wakaenda kufanya vizuri, watakuwa wamewatengenezea vizuri status mashabiki wao ambao wanawapenda kila siku na kuwafuatilia.
Mashabiki bora barani Afrika.
Niwaombe sana wachezaji wa Simba, kila mmoja atakapoingia kwenye pichi ya mita 100 ajue amebeba dhamana kubwa ya wanasimba. Tunahitaji kupata matokeo. Simba ni klabu kubwa. Management ya Simba 100% wanakwenda kutekeleza majukumu yao. Benchika na technical bench kwa 100% wamekwenda kutekeleza majukumu yao. Mashabiki sisi mpaka leo tunaitwa mashabiki bora kwa sababu tunatekeleza majukumu yetu. Nao wanatakiwa kwenda kutekeleza majukumu yao kwenye pitch ya mita 100.
Kisugu, kuna kitu nataka nipate faida hapo. Tukimzungumzia Abdelhak Benchika, ni mwalimu ambaye ametoka kuandika rekodi barani Afrika. Amechukua kikombe cha shirikisho, baada ya hapo akaenda kamkanda bingwa wa Afrika National Al Ahly ama Nadil El Karne. Rekodi zile za michezo mikubwa zinakwenda kuongeza nini kwa Simba Sports Club ambayo tayari tumezoea kuiona Simba ikifanya vizuri ugenini? Tumeona akifunga AS Vita Club, ikienda Botswana ikifanya vizuri, na nchi kadha ambazo ikienda nje ya mipaka ya Tanzania inafanya vizuri. Benchika anakwenda kuongeza nini kutokana na rekodi yake ya kufanya kushinda michezo mikubwa?
Unajua siku zote napenda kusema unapozungumzia Benchika unakwenda kumzungumzia mwalimu bora kwenye bara la Afrika. Na watu wengi wanashindwa kunielewa kwa nini nazungumzia kwamba Benchika ni mwalimu bora kwenye bara la Afrika.
Bora.
Benchika ndio mwalimu pekee kutoka upande wa vilabu alioingia katika kinyang'anyiro cha kocha bora kwenye bara la Afrika. Katika upande wa nini? Wa vilabu. Kocha aliyekuwa bora ametoka kwenye taifa la Morocco. Afrika nzima kuna mataifa 54.
Ndio.
Lakini kwenye mataifa 54 Benchika ametoka katika upande wa vilabu.
Ukichukua kwa hesabu ndogo tu 15 16 katika upande wa vilabu katika bara zima la Afrika unapata zaidi ya timu 800 na ngapi na 10.
Ndio.
Kwa hiyo ukipeleka kwenye timu 810 ndio Benchika pekee ambaye ametoka katika upande wa vilabu. Kwa hiyo mimi ukiniambia mwalimu bora katika upande wa vilabu katika bara la Afrika, lazima nikwambie nani?
Benchika.
Benchika. Na ubora huu aliupata kwa sababu ni mwalimu ambaye kila timu anaipenda kufundisha, kuiona timu inacheza fainali au inakuwa bingwa katika mashindano makubwa kwenye bara la nini?
Ndio. La Afrika.
Afrika. Kwa hiyo naamini mimi uwepo wake. Naamini uwepo wake kuna jambo kubwa sana ameliongeza kwenye timu ya Simba Sports. Na hii inanipa nguvu kusema mwaka huu natarajia kuiona Simba inakwenda kucheza nusu fainali au fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Yawezekana watu ambao wasinielewa wakaona kama nyimbo vile ya Kizaramo naimba, lakini huu ni uasilia ambao unazungumza kwa sababu ushindani mkubwa ambao mwalimu wetu Benchika amependa kuutoa katika upande wa vilabu huko katika historia yake alivyofanyaje, alikotokea.
Ndio.
Sio, umeona vizuri? Kwa hiyo moja ya sababu kubwa ambayo sisi Simba tunatambia uwepo wa Benchika katika kikosi cha Simba Sports. Kwa hiyo mimi naamini uwepo wake Benchika unakwenda kuongeza kitu kikubwa na Simba tunakwenda kufanya mambo makubwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Nikikumbuka maneno ya Dr. Mo, naweza kusema ni Mohamed Mo Dewji, mwekezaji wa klabu ya Simba. Wakati anafanya mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari, moja kati ya kilio chake kikubwa, anaitaka fainali, anaitaka kombe la Afrika. Simba mmehakikisha uongozi wameleta wachezaji, wameleta coach, benchi la ufundi limenona, lakini pia kitu pekee ambacho kinasubiriwa hivi sasa ni kuiona Simba ikifanya vizuri. Hem, niambie kwanza, ugumu wa michuano yote na michuano hii utofauti wake ni uko wapi?
Mimi nafikiri ugumu unazidi kuongezeka sana kwa sababu kwenye football ya Afrika sasa hivi kuna kitu kikubwa sana kimeongezeka.
Kitu gani hicho?
Ushindani umekuwa mkubwa sana katika bara la Afrika sasa hivi.
Ndio.
Na ndio maana haya mashindano mwaka huu ukiangalia kwa rekodi ndogo tu hapa mpaka sasa hivi nazungumza naye katika timu 16 zinazoshiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ni timu pekee moja tu ambayo imejihakikishia tayari moja kwa moja imefuzu katika robo finali, maana yake ni ASEC.
Ndio. Ndio. Iliyofuzu. Ndio. Ambao mnakutana nao tarehe 23.
Tunakutana nao tarehe 23. Hii inakuonyesha nini? Hii inakuonyesha mabadiliko na upinzani mkubwa wa vilabu, namna ambavyo ulivyofanyaje, ulivyokuwa.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa, ushindani umekuwa mkubwa sana katika mashindano.
Mkubwa.
Lakini pia tofauti nini umesema kuna utofauti gani mkubwa mwingine?
Ndio.
Hivi vilabu vidogo vingi vimekuja kuonyesha ushindani mkubwa dhidi ya vilabu vikubwa.
Vikubwa.
Leo nenda kumwangalia Al Ahly namna ambavyo alivyokuwa na survive. Ni timu bora katika bara la Afrika.
Bingwa mtetezi.
Bingwa mtetezi. Ni klabu ya kwanza nafikiri kwa ubora kwenye bara la Afrika. Nenda kwenye kundi la Simba. Kule unamkuta klabu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika. Yuko namba ngapi kwenye Simba Sports? Ana pointi ngapi?
Wa mwisho kwenye grupu.
Hamwisho kwenye grupu nafikiri ana pointi 3. Wydad.
Ndio.
Hii inakuonyesha namna ambavyo ushindani mkubwa ulivyoongezeka katika vilabu vyetu, hususan katika soka katika bara la Afrika.
Ndio.
Leo kama unamkuta klabu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika, wako kwenye kundi moja, kwa maana unahitaja Wydad, unakwenda kuitaja Jwaneng Galaxy, unakwenda kuitaja ASEC Mimosas, unakwenda kuitaja Simba Sports, sio?
Ndio. Ndio.
Ukiondoa Wydad,